Chochote, kwa sababu alikuwa mbele za Bwana. Leo ninaona ngome ambazo zimejengeka ndani yetu za mawazo zikivunjika katika jina la Yesu, na uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Kwani lazima, lazima, lazima zituache. Sema lazima ziniache. Sema hizi ngome lazima ziniache katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uwepo wa Mungu unasababisha mtu ajione kama mtoto mbele za Mungu. Na akishajiona hivyo, fikra mbalimbali za mawazo zinaondoka. Huko nyuma kidogo, miaka ya nyuma, mimi nilikuwa hivyo mdiplomasia. Kwa yani ikija kucheza mbele za Bwana, yani nitachezaje, yani nitaonekanaje yani? Mimi unajua ni mama mwenye watoto, yani nitaonekana kucheza yani nicheze kabisa. Kuna kipindi nilikuwa namcheka mchungaji kwa sababu mchungaji anacheza enzi hizo, sasa anacheza mbele za Bwana. Kwa hiyo nilikuwa nasema, lakini yani unavyocheza vile, unajua anavyochezaga, si unajua eh? Kwa kusema za ukweli nilikuwa nasema hivi, lakini unacheza labda ndio kama mke wa Daudi. Lakini baada ya kugundua siri, sema siri, nilivyogundua siri, leo unitoi hapa. Na nimemuona Mungu akifanya mambo mengi katika maisha yangu. Kwa naelewa kwamba wakati mwingine ni maarifa, lakini wakati mwingine ni vingome tu vimejengeka. Vimejengeka kwenye kichwa kwamba siwezi kufanya hichi. Sababu labda ulisoma, mahali wanasema mtu labda anacheza hivi hivi, mtu hawezi kucheza. Kwa hiyo unachukua ile mitazamo ya kidunia, unasema hadi kule kwenye internet waliandika hivi, huwezi kucheza sijui na nini na nini. Lakini Biblia inasema nini? Daudi alicheza mbele za Bwana. Na nini kilitokea? Uwepo wa Mungu ulikaa katikati ya Israeli. Kama tunataka uwepo wa Mungu, lazima tusiruhusu ngome za mawazo zinazojiinua kinyume na elimu ya Mungu. Chochote kinachojiinua kinyume na elimu ya Mungu, yani chochote ambacho kiko kinyume na neno, ambacho haijalishi kinakubalika kwenye jamii unayokaa, haijalishi kinakubalika kwenye ofisi unayokaa, haijalishi kinakubalika kwenye mtaa unayokaa, lakini kama ni kinyume cha elimu ya Mungu, choose to be different kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ili uweze kutunza uwepo wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni vitu vitatu kwa ufupi ambavyo vinaweza kuzuia uwepo wa Mungu kwenye maisha. Na unaweza ukateseka sana kwa muda mrefu bila kujua hizi siri. Lakini ukijiachilia mbele za Bwana, ukacheza, ukaacha Roho Mtakatifu ayahudumie maisha yako, ukasema nimeamua kutunza uwepo wa Mungu kwenye maisha kwa gharama yoyote, kwa sababu ni wajibu wangu, utamwona Mungu kwa namna ya tofauti sana. Yaani hii breakthrough sijui, yani mambo kuachiliwa tu kwenye maisha inakuwa ni kitu cha kawaida. Hau struggle. Kwa nini? Kwa sababu unafuata taratibu ambazo Mungu anafundisha. Lakini ukitaka sasa uwepo wa Mungu usikae kwenye maisha yako. Si leo umeandika notes eh? La kwanza ulioandika Lucy, kukosa maarifa. La pili ambalo umeandika, nichague nani? Yohana. Jambo la pili linalomsababisha mtu asikae kwenye uwepo wa Mungu, Yohana. Nani? Ni kitu gani? Lakini si mnajua mimi ni mwalimu, si ndio? Jambo la pili linalosababisha mtu asikae kwenye uwepo wa Mungu, naomba mtaje. Dhambi isiyotubiwa. Na la tatu pale nyuma kabisa, Pasco, jambo la tatu ambalo linasababisha mtu asikae katika uwepo wa Mungu ni ngome za mawazo zinazojiinua. Kwa ukifanikiwa hayo mambo matatu kuyaweka kando, uwepo wa Mungu utaendelea kukaa pamoja na wewe. Sasa kwa haraka sana tutaenda kuangalia faida za uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini kabla hatujaenda kwenye faida, nimekumbuka huu mfano wa huyu mama ambaye aliteseka sana kwa sababu ya kukosa maarifa. Uwepo wa Mungu ukawa haukai kwake.
Huyu mama siku moja mtu akaja kumwambia, hivi unajua mume wako anaendaga mahali fulani, yani ni kama ameoa mahali fulani. Ambia hapana bwana, sio mume wangu kabisa, tunaonaga gari lake linapaki pale, sio mara moja, mara kadhaa. Akasema hapana, sio mume wangu. Sasa siku moja akataka kuprove, kwa sababu anaambiwa akataka kuprove. Akasema sasa nipeleke. Hata sasa hivi yuko pale, nipeleke. Akaenda kweli, akafika akakuta gari la mume wake ndio lile. Akisoma namba ndio zenyewe. Akakuta watoto wanacheza hapo nje, akawauliza wale watoto, mama yuko wapi? Akasema yuko ndani. Na baba yuko ndani. Kumbe mume wake ana familia nyingine. Yeye hajui miaka. Alipofika akaingia sitting room, akakuta hamna mtu. Akaenda jikoni, wapi hamna mtu. Akaenda bedroom. Alichokikuta, alimkuta mume wake na mke wake mwingine ambaye hajui miaka yote ambayo amekaa. Ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Wale kina mama. Sasa kitu kilichotokea, akaamua kuanza kunywa pombe. Sio kwamba amekunywa pombe kwa sababu anapenda. Na ndio maana wakati mwingine tusijaji watu kwa mambo yanayotokea kwenye maisha yao. Usiwe wepesi wa kujaji, sababu huwezi jua huyo mtu anakutana na nini ndani yake. Tuwe wepesi wa kuombea na wepesi wa kutafuta suluhisho. Kwa huyu mama akaanza kunywa pombe sana. Pombe ili kile alichokiona kifutike kwenye mawazo yake. Yaani hakuamini, kifutike. Ili tu awe kwenye hiyo hali ya hangover, hicho kitu kifutike. Akafanya hivyo kwa muda mrefu. Siku moja mtu akamkaribisha kanisani. Hakumjaji. Akamwambia Yesu anakupenda. Karibu kanisani. Akawa uwepo wa Mungu unapatikana katika kusikia neno. Nilikuwa huu ni mfano ambao umekuja. Alisikia katika uwepo, alienda kanisa, alikaribishwa kanisani. Ni watu wangapi unawakaribisha kanisani? Au ni watu wangapi unawafukuza kanisani? Watu wanamhitaji Kristo. Wanahitaji suluhisho. Faida za kukaa katika uwepo wa Mungu. Kwenye Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 anasema, nayajua mawazo ninaowazia, asema Bwana. Nayajua mawazo ninayowazia, asema Bwana. Ni mawazo mema kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Uwepo wa Mungu unaleta tumaini hata katika hali ngumu, hata katika hali ya mateso, bado kunakuwa kuna tumaini ndani ya mtu kwamba nitamuona Bwana. Watu wengi wanaojiua ni kwa sababu wamekosa uwepo wa Mungu. Kwa anafika mahali amekutana na magumu, hana cha kufanya, hana ile tumaini ndani yake. Hana kwamba ili nalo litapita, kesho ni siku nyingine. Hana hiyo. Kwa anaamua bora nimalize maisha yangu leo. Lakini kukaa katika uwepo wa Mungu kunakupa tumaini. Ndani yako unakuwa unatumaini kwamba siku moja nitamuona Bwana. Haleluya. Lakini faida nyingine ya kukaa katika uwepo wa Mungu, katika uwepo wa Mungu kuna upendo. Mungu ni pendo. Kuna upendo, unasikia uwepo wa Mungu. Unasikia ule upendo wa Mungu. Ukiambiwa Yesu anakupenda. Kwa mfano, sababu ya yule mchawi ambaye nilikuwa nawapa ushuhuda wake ya kuokoka, kuna mtu mmoja alimwambia dada mmoja pale chuo, akutana naye, ametumwa na Mungu. Huyo dada alikuwa muombaji. Wakati huo chuoni wanamuita master, yani master ni yule mtu ambaye anaogopwa. Haitwi kwa jina lake, alikuwa anaitwa James. Lakini hawamuiti kwa jina lake, wanamuita master. Master ina maana yani wanamuogopa. Lakini kuna dada mmoja alikuwa muombaji, yuko hapo chuoni. Yesu akamwambia dada, unatakiwa kwenda kumshuhudia huyo. Huyo dada anamwambia Yesu, mimi nikamshuhudie master? Master unajua jinsi anavyowafanyia watu. Yaani alikuwa anawafanyia, ukimdharau au ukimfanyia chochote, akikuangalia tu hivi, unakuwa kipofu. Kwa kila mtu alikuwa anamuogopa kwa sababu ya manguvu alikuwa anatembea nayo ya giza.
Sasa huyu dada anaambiwa nenda kamshuhudie master. Anaanza kujitetea mbele, lakini Mungu unajua. Mungu ndani yake Roho Mtakatifu anamwambia nenda kamwambie Yesu anakupenda. Yule dada akasema Mungu unajua huyu mtu alivyo, lakini kwa sababu umesema na nimejifunza kukutii, naenda. Akasema nitatoka muda fulani, nisipomkuta basi. Kumbe huo muda ambapo yeye anatoka sasa, anasema anatoka hapa chumbani bwenini, unajua maisha ya chuo. Kwa natoka nisipomkuta hapo kwenye korido, yani maeneo ya hapo basi mnajua Mungu mimi nimetimiza, mimi nimekuwa nimeenda. Yani anasema tu mradi ameenda, Mungu si kwamba sijaacha kukutii. Kumbe huyu master siku hiyo ndo amemaliza ile misheni yake ya kuharibu kile kikundi cha maombi, alifanikiwa wale watu wakufika siku 90. Huu ni ushuhuda. Siku moja nafikiri tutakuwa labda na mkesha tuje tuangalie, tujifunze wale waombaji. Amefanikiwa ile mission sasa anaenda kuvikwa, I mean kupandishwa cheo. Kwa hiyo anatoka chuoni, anafly kwenda Vatican, akapewa hicho cheo, arudi Jumatatu awe darasani. Si ni mwanafunzi? Kwa alikuwa anawahi ndege, anatoka hivi anawahi ndege, na yule dada ametoka kusema tu Mungu mimi natoka muda huu, natoka tu nisipomkuta basi. Unaona mambo ya Mungu, kutii sauti ya Mungu. Kwa akatoka hivyo, toka kukutana naye. Alipokutana naye, Roho Mtakatifu akaweka ujasiri ndani yake, akamwambia Yesu anakupenda. Alafu akumwambia master, akamwambia James, Yesu anakupenda. Yule akashtuka. Sasa nani ananiita James? Kwa akashtuka kwa ile kiburi alichokuwa nacho. Anataka kumwangalia ili ampofushe, alafu amfanye avue nguo awe kichaa kwa masaa kadhaa, atembee hapo chuoni akiwa kichaa. Alafu maana ndio adhabu alikuwa anawapa watu wanaomdharau. Lakini yule dada alivyomwambia hivyo, anasema alivyogeuka anataka kufanya hicho anachotaka kukifanya, akashindwa. Ghafla akasikia nguvu zimemuishia. Alafu akaona yuko peke yake, yuko mtupu. Alafu yule dada akamfuata mpaka karibu, akamwambia James, Yesu anakupenda. Hasa kwa mara ya kwanza alijisikia amekuwa mwanadamu. Nitasikia huo ushuhuda siku nyingine. Lakini nini nataka kusema? Ndani ya Kristo kuna upendo. Kwa mara ya kwanza akasikia upendo, kwa sababu historia yake ni mbaya. Hakuwahi kupata upendo wa wazazi. Alipitia tu mambo mabaya, alipitishwa kwenye, yani jana tulikuwa tunafundishwa na mwalimu akawa anasema ukitaka kumfanya juzi na jana kwamba ukitaka kumfanya mtoto awe katili ni vile tu vitu ambavyo unamuingizia. Anasema unaona wale waasi wale, alikuwa anatufundisha mwalimu, anasema wanapelekwaga mahali labda waasi wanapingana na serikali fulani, wanaanza kuambiwa serikali yako ndio imekusababisha umekuwa na umaskini, serikali yako ndio imekusababisha umekutana na vitu hivi na hivi vyote vibaya. Alafu baada ya hapo anaambiwa hao watu wote hao wa serikali ni mende. Sema mende, wanasemeshwa mende. Sema mende. Hata siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mwezi, mwaka. Baada ya hapo anaonyeshwa mende halisi. Alafu anaonyeshwa kwamba wale watu ni mende. Ayaanza kuua hao mende. Anawapiga risasi. Akitoka hapo ataenda kupiga watu risasi, atapiga. Imejengeka ndani. Sasa huyo master tangu utoto wake aliingiziwa vitu vya, alifanywa vitu vingi vya uovu. Kiasi kwamba yeye kufanya uovu ilikuwa ni ndani yake. Kwa sababu kwa mara ya kwanza alipoambiwa Yesu anakupenda, akasikia ile feeling ya kwamba ninapendwa. Katika uwepo wa Mungu kuna upendo. Kuna mahali unaweza umefika umekata tamaa, lakini ukisikia Yesu anakupenda inakupa kuendelea mbele. Ndio uzuri wa kukaa katika uwepo wa Mungu. Na ndio maana hakuna kitu kizuri kama uwepo wa Mungu. Na usikubali upoteze uwepo wa Mungu. Usikubali. Faida nyingine ya uwepo wa Mungu inakupa unakuwa na furaha. Unakuwa na furaha. Katika uwepo wa Mungu, soma Zaburi ile sura ya 16 mstari wa 11. Katika uwepo wa Mungu kuna fullness of joy, kuna furaha. Yaani furaha sio ile kwa sababu unajua kuna ile furaha nimefurahi kwa sababu Da Grace amenishonea nguo yangu vizuri, sasa nimefurahi kwa sababu hii nguo imeshonwa kama nilivyokuwa nataka. Lakini kuna ile furaha inatoka ndani. Yaani haisababishwi na kupokea kitu kutoka kwa mtu.
Lakini na furaha tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika uwepo wa Mungu kuna ile furaha inatoka ndani. Mazingira yanaweza yakakufanya yasiruhusu ufurahi. Sababu ukiangalia mazingira labda ni madeni. Ukiangalia mazingira labda kuna magonjwa, lakini ndani yako kuna furaha unaisikia. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Mungu umeutunza katika maisha yako. Leo naona watu ambao wanadhamiria kukaa na uwepo wa Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Faida nyingine ya kuwa katika uwepo wa Mungu ni unakuwa na amani. Inakupa kuwa na amani. Biblia inasema kwenye ile Wafilipi 4 mstari wa 10 na Wafilipi 4:6 na 7, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Mungu anajua dunia ina masumbufu mengi sana. Dunia ina masumbufu kiasi kwamba utavuka hili, yani ukivuka tu. Baba yetu Mzee Mwakasege anapenda kusema new level new devil. Yani when you go to the new level unakutana na devil. Oh, unasema Mungu asante nimevuka ile jaribu. Sasa ukivuka tu umeenda kwenye promotion yako, umevuka. Alafu unakutana na shetani wa level hiyo. Lazima na yeye umshinde. Kwa Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Sasa katika uwepo wa Mungu kunakuwa kuna amani. Anasema na amani ipitayo akili zote itawajaziliza mioyo yenu katika Kristo Yesu. Uwepo wa Mungu unasababisha unakuwa na amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja aliimba ule mwimbo, nafikiri atakuwa alikuwa anakutana majaribu mengi sana, lakini akaimba ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, rohoni, ni salama rohoni mwangu. Kwa nini? Uwepo wa Mungu uko ndani yake. Yaani katikati ya haya yote ni salama. Wanasema huyo mtu, nisoma kidogo ushuhuda wake, alikuwa amekutana na changamoto. Alifukuzwa kazi, mke wake na watoto walikuwa wamesafiri, wakapata ajali wakafa. Na kitu kingine sikumbuki ilikuwa ni nini. Kwa hiyo sasa amebaki hapo anajiangalia. Ni rahisi kusema God, why me? Why? Why me? Ni kitu gani nimekukosea? Lakini alivyoangalia haya yote, kwa sababu ya ile uwepo wa Mungu ndani yake, akaimba ni salama rohoni mwangu. Kwa katika uwepo wa Mungu, kwa nini ni muhimu? Kwa nini ni muhimu kutunza uwepo wa Mungu? Moja ya faida yake ni yani ndani ya moyo wako kunakuwa salama, unakuwa na amani katikati ya giza, katikati ya changamoto. Ndio maana Daudi akasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Sio kwamba mabaya hayatishi, sio kwamba majaribu sio magumu, lakini akasema kwa nini? Kwa maana gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kwa katika uwepo wa Mungu, ukiweza kumaintain uwepo wa Mungu, hautajisumbua. Tunajisumbua na mambo mengi kwa sababu wakati mwingine tumekosa uwepo wa Mungu. Kwenye uwepo wa Mungu, chochote Mungu anachokuambia fanya, fanya. Chochote anachokuambia fanya kwenye uwepo wa Mungu. Sio kwa akili zako, kwenye uwepo wa Mungu fanya. Kwa nini? Kwa sababu hataki ujisumbue, anajua kesho yako. Anataka umtegemee yeye 100%. Akikwambia chochote fanya, kwenye uwepo wa Mungu fanya. Na maana ni vizuri utunze uwepo wa Mungu kwa sababu chochote unachokihitaji, yani breakthrough itakuwa ni sehemu ya maisha yako kwa sababu umetunza uwepo wa Mungu, kwa sababu unafuata maagizo yake. Haleluya. Kuna wakati fulani mwaka jana, Mungu, tena nilikuwa ofisini, nilikuwa naimba, tafakari tu, okay, nilikuwa nafanya kazi lakini kwenye sikio langu nilikuwa naandika ripoti fulani, nimeweka wimbo YouTube. Kwa ulikuwa tu unaimba.
Huo wimbo unaimba, nataka nikujue zaidi ya fahamu zangu, na tena huo wimbo niwezeshe kwa roho nikujue. Nilikuwa naandika ripoti. Wakati naendelea kuandika ripoti, ndani yangu tulikuwa kipindi karibia na anniversary ya kanisa. Tulikuwa tuna budget, sijui ilikuwa ya milioni ngapi. Mungu akaniambia kuna hela fulani tulikuwa tumechukua mahali kwa ajili ya kufanyia kitu fulani cha familia. Mungu akaniambia chukua milioni 22 uipeleke kanisani. Sasa sisemi hivi kwa sababu ya chochote, lakini nataka ujifunze kitu katika uwepo wa Mungu. Kumbuka sikuwa kwenye mawazo yangu, wala kibinadamu nakwambia sio rahisi, wala kibinadamu nisingeweza kufanya hivyo. Lazima niseme ukweli. Mungu ananijua. Nikasikia hiyo nikasema kila nikitafakari ni Mungu kabisa. Nikampigia simu mchungaji, nikamwambia kuna ile hela ambayo tulikuwa tufanyie kitu fulani, Mungu ameniambia hivi. Akakaa kimya kabisa, kimya kabisa kwa muda. Alafu akaniambia kama ni Mungu, kwa sababu tulikuwa tumeshaongea kuhusiana na mambo ya sadaka, kwamba kwenye swala la sadaka Mungu akisema ukawa na uhakika ni Mungu, fine. Sasa kama ni Mungu amesema, sawa. Niseme ukweli mbele za Mungu, for the first time, for the first time ile sadaka haikuniuma. Acha hizo, unajua kuna ile sadaka unamtoa Isaka, unasema Mungu yani, lakini haikuniuma, yani kwamba yani Mungu namtoa tu sasa nifanyaje, huyu ni Isaka. Sio, haikuwa hivyo. Ilikuwa kwa moyo na kwa furaha. Na baada ya pale ikapita na maisha yakaendelea, na hatukufanya kile tulikuwa tumeplan. Sababu ilikuwa tukifanye mwaka huu, ilikuwa ni moja ya plan za mwaka huu. Bado tunamwamini Mungu kitakuwa tu. Lakini kitu ambacho Mungu amefanya wiki iliyopita ni kikubwa sana. Wakati mtumishi wa Mungu alikuwa ameenda Marekani, kuna familia moja alikuwa ameiombea. Pengine ataelezea vizuri yeye vizuri kwa sababu yeye anajua ilivyokuwa vizuri. Lakini juzi wakampigia simu akasema, wakati umetuombea tulikuwa tumeweka nadhiri kwa Mungu kwamba Mungu akitufanyia jambo hilo lilikuwa kubwa sana, watamfanyia kitu fulani, watafanya kitu fulani kwa mtumishi wa Mungu. Sasa juzi wakampigia simu akamwambia kile kitu ambacho ulituombea amejibu. Sasa kuna nadhiri tulikuwa tumeiweka. Nadhiri tulikuwa tunaiweka, tunataka utupe account ili tuweze kudeposit ni kiasi fulani cha fedha. Basi mchungaji akawa unajua hakujua hata ni shilingi ngapi wala nini. Akasema basi ngoja nitaona utaratibu tuone kuwatumia details za account. Akamwambia kwani ni shilingi ngapi ili tuone cha kufanya, kwa sababu mtoto wetu yule wa kwanza alipata scholarship lakini sio ya 100%. Kwa kama ni dola, badala ya kututumia tuombe mzideposit kwenye account ya mtoto ya shule. Alivyomwambia ile amount ilikuwa ni dola 12,000. 12,000. Sijui ni mara ngapi ya kile ambacho Mungu aliniongoza kutoa. Lakini Rogate kile kilichokuwa kimebaki kwenye scholarship yake hadaiwi chochote, na usafiri wake wa kuja na kugeuza mpaka atakapomaliza high school hadaiwi tena. Mungu anaweza. Katika uwepo wa Mungu, katika uwepo wa Mungu kuna amani, amani ya kufanya jambo fulani. Akikwambia fanya katika uwepo wake, fanya. Najua tumekuwa tukitoa shuhuda zetu. Hizi shuhuda sio kujionyesha kwamba sisi ni superior, lakini Ni wajibu muone kile ambacho Mungu anakifanya katika kile alichokisema. Akikwambia fanya katika uwepo wake, fanya. Ilinishtua na kumuona Mungu kwa namna nyingine kabisa. Na ile neno la kutokuzuilika nimeliona wazi. Kwa hiyo hatupaswi kujisumbua. Kwenye uwepo wa Mungu kuna amani. Anaachilia amani. Chochote anachokuambia kifanye kwenye uwepo wake, kifanye. Usitumie akili zako, lakini usikifanye nje ya uwepo wa Mungu. Ukifanya nje ya uwepo wa Mungu kuna majuto, hakutakuwa na amani. Lakini ukikifanya katika uwepo wa Mungu kuna amani. Ukifanya katika uwepo wa Mungu, katika kumsikia Mungu kuna amani. Na jambo la mwisho, yako mengi, lakini kwa leo kwa ajili ya muda wetu, katika uwepo wa Mungu kuna ulinzi. Kuna ulinzi. Kwenye Isaya 54 mstari wa 17, Biblia inasema hakuna silaha itakayofanyika juu yako itakayofanikiwa. Kila silaha itakayofanyika juu yako hakitafanikiwa. Kwa nini? Upo katika uwepo wa Mungu. Sasa hapa nataka uone kwamba silaha zitakuja, silaha zitafanywa kinyume na wewe, lakini hazitafanikiwa unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa katika uwepo wa Mungu kuna ulinzi, unalindwa, unazungukwa na malaika. Yule mchawi alikuwa anasema kuna wakati alipokuwa anakaribia kwenye eneo fulani, alikuwa anaona miale ya moto imezunguka hilo kanisa, imezunguka watu, anashindwa kuoperate. Ndipo ilipomfanya kujua kwamba kumbe kuna nguvu zaidi ya hizi nguvu nilizo nazo, sababu alikuwa hajui kama kuna nguvu ya Mungu. Alikuwa anajua yeye anaweza kufanya chochote. Lakini katika uwepo wa Mungu kuna ulinzi. Anasema hakuna silaha yote inayoinuka kinyume na wewe haitafanikiwa. Lakini uwepo wa Mungu, kwa nini uwepo wa Mungu? Kwa nini tutunze uwepo wa Mungu? Kwa nini tutembee na uwepo wa Mungu? Hizo ndio faida. Na uwepo wa Mungu unaambatana na nguvu za Mungu. Kwa automatically unapomtumikia Mungu kwa uaminifu katika lile kusudi Mungu alilokuumbia, utatembea na uwepo wa Mungu. Sababu uwepo wa Mungu unatembea na yule ambaye anafanya kile ambacho Mungu, lile kusudio la Mungu katika dunia. Na ndio maana vitu vyote hivi vinaambatana na mtu huyo. Kwa amua kutunza uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Yako mambo mengi ambayo adui anaweza kuyaleta ya kuondoa katika uwepo wa Mungu. Lakini leo iwe ni maombi yetu, ni maombi yangu na iwe ni maombi yako kwamba tusiache uwepo wa Mungu uwe mbali na sisi. Tusiwe Wakristo tu wa kawaida. Tusiwe tu Wakristo ili mradi nimekuja CRC. Tusiwe tu Wakristo ili mradi ninasali kanisa fulani. Lakini tuwe Wakristo tukijua sisi ni kina nani, mamlaka tulionayo na umuhimu wa kutembea katika uwepo wa Mungu. Ni maombi yangu ya kwamba Roho Mtakatifu atusaidie. Anisaidie na kukusaidia kutembea katika uwepo wa Mungu. Simama kwa miguu yako. Tutaendelea kujifunza hapo, viko vitu vingi, unawezaje kutembea na kutunza uwepo wa Mungu. Lakini tutajifunza wakati mwingine. Lakini itoshe kusema kwamba anaweza kutusaidia kutembea katika huu uwepo wa Mungu ni Roho wa Mungu. Unapokuwa mbali na Roho wa Mungu hauwezi kutembea na uwepo wa Mungu. Iko neema ya Mungu asubuhi ya leo ya kutuwezesha. Iko nguvu ya Roho Mtakatifu ya kutuwezesha katika kutembea na uwepo wa Mungu.
Uweponi mwako
Usikubali dhambi isiyotubiwa ikae katika maisha yako.
nikae
Usikubali kukaa nje ya maarifa. Mungu anaweza kutusaidia.
nikae nawe
Haleluya. Nyosha mikono yako juu. Mwabudu Mungu, mwambie wewe na Mungu, mwambie naomba nikae uweponi mwako.
uweponi mwako, nikae nawe uweponi mwako, nikae nawe
Chukua hiyo.
Milele nikae uweponi mwako.
milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako, uweponi mwako Bwana,
Yes, Lord.
Uweponi mwako
kae Ni mwako nikae nawe milele Bwana, nikae kila siku kila wakati, nikae weponi mwako kila dakika Bwana, nikae milele weponi mwako,
Uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, milele nikae uweponi mwako milele nikae uweponi mwako.
Sema, ee Roho Mtakatifu,
Ee Roho Mtakatifu,
ee Roho wa Mungu, niko mbele zako,
Ee Roho wa Mungu, niko mbele zako,
ninatamani nikae katika uwepo wa Mungu
ninatamani nikae uweponi mwa Mungu siku zote za maisha yangu.
siku zote za maisha yangu. Ninajua yako mambo mengi yanayosababisha nisikae katika uwepo wako, lakini katika ibada ya leo, ninapokea nguvu, ninapokea nguvu za kukaa katika uwepo wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninajua yako mambo mengi yanayosababisha nisikae katika uwepo wako, lakini katika ibada ya leo ninapokea nguvu, ninapokea nguvu za kukaa katika uwepo wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Achilia nguvu zako ee Roho, achilia nguvu zako ee Roho, nikae katika uwepo wako.
Napokea nguvu zako leo, napokea nguvu zako leo.
Haya, nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, mwambie Mungu, ninaomba achilia nguvu ya Roho wako Mtakatifu.
Mashakarabo shekere mahande, rikorobo shekere bakoria, riandorobo sarabakaya masika, robo bobo bobo shakarabababosa, riando robo koria masekere bakoria, kayande rebo hande bakaya, repo shakarabababo sekeriande, robo shakarabababo seke, masekere bababo bobo shaka, mandere bakoria basekereba, robo shakarabakaya, riando robo sika riko robo koria, repo shakarababo sika, riando robo koria masaka, rekababo shakarabakaya, masekere basika riko robo, mandere bakoria basaka, rebahande ribakoria, reba bobo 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 shaka, rekere baba baba bobo shaka, rekere bobo bobo shaka, riando robo sika riko robo koria, masekere bahande ribahande, repo shaka ya mahanda, repo popo shaka, rekere baba seke, robo bobo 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 shaka, robo hande reba saka, karababosha, masekere bahande, masekere bakoria, masekere bahande, ripo shaka rababa, riko robo bobo seke, yekere bahande ribakoria, mambalobo shakataya, masekere bahande ribakoria, riko robo bobo shaka rabakaya, yekere bahande rebaseke, yekere
Ninajua kwa nguvu zangu siwezi, ninajua kwa akili zangu siwezi, lakini Bwana ninatamani niendelee kukaa katika uwepo wako. Ninatamani kuendelea kukaa katika uwepo wako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chochote ambacho kinazuia kukaa katika uwepo wako, ee Bwana, niko mbele zako asubuhi ya leo, ninaomba uniondolee kila mizigo ndani yangu, mizigo ya dhambi. Mwambie Baba, niondolee mizigo ya dhambi. Mwambie Baba, niondolee mizigo ya dhambi, zile dhambi ambazo hujazitubia. Mwambie Bwana, ninaomba uniondolee, siko tayari kukaa na dhambi nisizotubia. Mwambie Bwana, siko tayari kukaa nje ya maarifa yako. Mwambie Baba, siko tayari kukaa nje ya maarifa yako. Mwambie Baba, siko tayari kuendelea kushindwa na ngome zozote ambazo zinanizuia. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaachilia nguvu yako Bwana, ninaachilia uweza wako Bwana, uweza wako ukaondoe watoto wako kwenye kila vifungo, kwenye kila dhambi, kwenye kila ngome la mawazo linalozuia kinyume na wewe. Kwa jina la Yesu unapokea neema ya kuendelea, unapokea neema ya kusonga mbele, unapokea neema ya uwezesho kutunza uwepo wa Mungu, kutunza uwepo wa Mungu. Daudi alikaa katika uwepo wa Mungu.
Rakose mandere bosai. Oh, rikarababa.
Musa alitembea na uwepo wa Mungu.
Oh, likalababa.
Mungu anaenda kuachilia hiyo neema, anaachilia hiyo neema juu yako ya kukaa katika uwepo wa Mungu. Pokea hiyo neema ya kutembea na Mungu. Hautakaa nje ya kusudi la Mungu. Hakuna kushindwa tena, hakuna kuonewa tena, hakuna kushindwa tena, hakuna kukaa chini ya kiwango tena, maana iko neema ya kukaa katika uwepo, iko neema ya kutokusumbuka tena, iko neema ya kutokukaa na furaha tena.
Oh yes. Oh yes. Oh rakosa. Yetekeyanda. Arabo. Rikashe.
Lazima furaha itakufuata, amani itakuwa fungu lako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Rikashe. Oh rikarabas. Ribaba. Yes. Oh yes. Rikarabobo.
Baba, asante, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakurudishia utukufu na sifa na heshima. Sema ee Bwana Yesu.
Eh Bwana Yesu.
Sema kwa nguvu, ee Bwana Yesu, nimepokea nguvu,
Ee Bwana Yesu, napokea nguvu,
Nimepokea nguvu.
napokea nguvu ya kutembea katika uwepo wako siku zote za maisha yangu.
napokea nguvu ya kutembea katika uwepo wako siku zote za maisha yangu.
Maarifa hayatafarakana nami, Maarifa hayatafarakana nami.
Maarifa yataambatana nami.
Maarifa yataambatana nami.
Hayatafarakana nami.
Hayataambatana nami.
Maarifa yatakuwa sehemu yangu.
Maarifa yatakuwa sehemu yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika
Katika jina la Yesu.
Uovu utakaa mbali nami.
Uovu utakaa mbali
Utakaa mbali nami.
Katika jina la Yesu.
nami.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ngome zozote za mawazo maovu hazitakuwa sehemu yangu.
Hazitakuwa sehemu yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa ajili ya ushindi.
Asante Yesu kwa ajili ya ushindi.
Halafu mshangilie Bwana, kwa maana wewe sio wa kawaida tena. Wewe sio wa kawaida tena. Uwepo wa Mungu ni sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Basi wakati huu utachukua sadaka yako, utachukua sadaka yako. Na kabla hatujamtolea Mungu sadaka zetu, yamkini umekuja kwenye ibada hii na ukasema, Mungu, nimesikia neno lako na nimeamua leo, hata kama ni mtoto, ni kijana, sema leo nataka nianze safari ya kutembea na uwepo wa Mungu. Nataka nianze safari ya kutembea na uwepo wa Mungu. Nataka nimpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Na yamkini ulishampokea Yesu, lakini kuna namna hapo katikati uwepo wa Mungu uliondoka kwako kwa sababu ya yale ambayo tumejifunza leo. Kama uko hapa unaweza kunyosha mkono tukaomba pamoja kwa neema ya Mungu. Uko hapa unasema nataka kumpokea Yesu, kurudi kwa Yesu, karibu mbele, karibu. Shangilie Bwana kwa makofi. Shangilie Bwana kwa makofi.
Nasema asante.
Milele nikae uweponi mwako,
Milele nikae uweponi mwako, milele nikae uweponi mwako, milele, milele nikae uweponi mwako.
milele. Basi ndugu yetu anataka kumpokea Yesu siku ya leo. Sema, Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
niko mbele zako.
niko mbele zako.
Asante kwa neema yako
Asante kwa neema yako
na damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
na damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Leo hii nikiwa na akili timamu, nimeamua kurejea kwako.
Leo hii nikiwa na akili timamu, nimeamua kurejea kwako.
Nilifarakana na wewe, nikakaa mbali na wewe, lakini leo nimejua ya kwamba wewe Mungu ni pendo.
Nilifarakana na wewe, nikakaa mbali na wewe, lakini leo nimejua kwamba wewe Mungu ni pendo.
Nimerejea katika pendo lako.
Nimerejea katika pendo lako.
Ninaomba ufute dhambi, makosa na uovu wangu, chochote kilichonifarakanisha na kunifanya niwe mbali na wewe, ninaomba unisamehe.
Naomba ufute dhambi, makosa na uovu wangu, chochote kilichonifarakanisha na kunifanya niwe mbali na wewe, naomba unisamehe.
Samehe uovu wangu, samehe dhambi yangu, samehe makosa yangu.
Samehe uovu wangu, samehe dhambi zangu, samehe makosa yangu.
Siku ya leo inakuja kwako, najitoa kwa upya kwako.
Siku ya leo nakuja kwako, najitoa kwa upya kwako, na kuomba ee Bwana ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kuanzia leo utangulie hatua zangu katika jina la Yesu.
Ninakuomba e Bwana, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kuanzia leo utangulie hatua zangu katika jina la Yesu. Unifanye kuwa mwana wako sawa sawa na neno lako.
Unifanye kuwa mwana wako sawa sawa na neno lako.
Asante Bwana, kwa maana nimesamehewa kwa damu ya Yesu, nimewekwa huru.
Asante Bwana, maana nimesamehewa kwa damu ya Yesu, nimewekwa huru.
Ee Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, nisaidie kuweka na kutunza uwepo wa Mungu kwenye maisha yangu, na utakaporudi mara ya pili niwe kati ya wale watakaoenda mbinguni katika jina la Yesu.
Ee Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, nisaidie kuweka na kutunza uwepo wa Mungu kwenye maisha yangu. Nitakaporudi mara ya pili, niwe katika wale watakaoenda mbinguni kwa jina la Yesu.
Basi nyosha mkono wako kwa kaka huyu, omba neema ya Mungu imfunike, omba uwepo wa Mungu umfunike, na siku zote za maisha yake asiondoke kwenye uwepo wa Mungu.
Mwenye dhambi mmoja akitubu ni furaha, mwenye dhambi mmoja
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtoto wako ambaye ameyatoa maisha yake kwako kwenye ibada ya siku ya leo.
na siku moja
Tunakurudishia utukufu na sifa, kwa maana ni wewe Yesu uokoae.
naye
Asante kwa safari aliyoianza, e Bwana.
siku
Ninakuomba katika jina la Yesu, kwenye safari hii isiyokuwa na majuto, Mungu ukamsaidie, akatembee na wewe, akatunze uwepo wako katika maisha yake yote, e Bwana. Akatembee na wewe Roho wa kweli, akatembee na wewe Roho ambaye ni mwalimu. Roho Mtakatifu nakusihi ukamfundishe, ukamwelekeze Kila njia anayopaswa kuiendea, ukawe mwalimu wa kweli. Inua watu, e Bwana, watakaomuelekeza katika njia sahihi, na Mungu ukamsaidie atakapoendelea Mungu kuhudhuria mafundisho na atakapoendelea kuhudhuria ibada, akaendelee kukua katika wewe. Kuanzia siku ya leo, Jehova, acha neema yako iwe dhahiri kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Mtumie Bwana utakapomjenga na kumsaidia kukua, mtumie Mungu katika jina la Yesu kuwa chombo chako chenye nguvu cha kuwaleta wengi kwako kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mungu akubariki.
Na siku moja tutakwenda naye mbinguni.
Haleluya.
Amen.
Basi wakati huu tukiri ukiri wetu. Tumemaliza ibada tayari, nimekuombea. Uwepo wa Mungu uko pamoja na wewe. Usikubali chochote na yeyote akuondoe kwenye huo uwepo wa Mungu. Basi nyosha mikono yako tukiri ile Zaburi ya 23 na ule mstari wa 6. Najua bado hatujatoa sadaka pia. Basi kabla hatujakiri ukiri wetu, tutaenda kutoa sadaka zetu. Vyombo vya sadaka viko wazi, na niombe praise team waweze kutuongoza kwa wimbo wakati kwa tunatoa sadaka zetu.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua,
Namjua
aliye mwamba, aliyeniokoa
ni Bwana Yesu.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua,
Namjua
aliye mwamba,
aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua,
Aliye mwamba,
aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wangapi wamemwona Bwana siku ya leo? Haleluya. Basi kwa ushindi kabisa tunapomaliza ibada yetu, kwa ushindi na kwa imani. Kama triki ya dunia ni kuweka miziki ya dunia kwenye magari ili watu wakiri mambo ya dunia. Sasa wewe ambaye upo leo kanisani, kiri Zaburi ya 23 mstari wa 6 kwa ushindi, alafu ukimaanisha kutoka ndani. Tutasema hakika, hakika wema na fadhili zako zote zitanifuata mimi Pastor Happiness Jesse pamoja na uzao wangu siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Watoto wangu wanaendelea kufanikiwa na mimi naendelea kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah.
Amen.
Basi wakati tunaserebuka na wimbo kutoka Praise, nitaomba vijana, kiongozi wa vijana naomba mbaki, lakini nenda ukiutunza uwepo wa Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Amen.
Namjua aliye mwamba.
Na wale viongozi, saa 6 kamili tutaanza training yetu. Kwa hiyo unaweza ukapumzia kidogo, saa 6 kamili tutaendelea na training. Mungu awabariki.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliye mwamba,
aliyeniokoa
ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua, oh, aliye mwamba,
aliyeniokoa